Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mrembo ambaye anasifiwa kuwa na shape kweli kweli Tanzania, namzungumzia hapa mwanadada POSHY QUEEN. POSHY QUEEN bana, licha ya uzuri wake, licha ya urembo wake, kuwa na shape moja makini, na anakuambia shape lake jamani. By the way, watu wanasema wengine kwamba ametengeneza, lakini wengine wanasema kwamba hapana, tumesoma naye sekondari, alikuwa na shape la hivi, wengine wanakataa. Na kwa kila mtu ana mtazamo wake kwamba huyu dada hakuwa hivi, wengine wanasema kwamba alikuwa hivi hivi. Ni mzuri, lakini leo ameamua kuwashauri madada jamani. Ameambia jamani, kweli na heshima. Licha uzuri wake udada, lakini nakwambia yeye ni mnyenyekevu sana kwa wanaume. Yeye licha kuwa ana madili mengi, anaweza kupata mchongo hata kwenda akaitwa na mwanaume hata kaenda nje ya nchi, lakini bado anaheshimu wanaume, hawezi aleti zile ujanja ujanja mwingi kujikuta anavimba, anajidai, hapana. Mtu yote anayeitwa mwanaume anamheshimu kwa sababu wanaume ndo kila kitu kwake, wanaume ndo kila kitu kwake. Kwamba ndo anasaidia kuweza kumnunulia vitu, kulipa kodi ya nyumba, kufanya nini. Kwa hiyo mwanaume haitakiwi umletee jeuri wewe mwanamke. Mwanadada huyu ameweza kutoa ushauri kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti ujumbe sema kwamba dada, jifunze tabia njema. Wewe dada popote ulipo, jifunze tabia njema. Hakuna mwanamke anajilipia kodi, usiseme sijakwambia, naombeni mjue tu. Hakuna mwanamke anajilipia kodi. Lakini wapo wapambanaji dadangu, wapo wapambanaji ambao wao wanatafuta pesa kwa jasho lao, wanatafuta pesa kwa nguvu zao na wanalipa kodi. Kwa hiyo kuna watu asilimia kubwa labda wale maslahi queen manini ndio kidogo wao wanategemea wanaume ndio waweze kuwalipia kodi. Lakini wapo ambao wapambanaji mtaani, mtu anachoma mahindi, mtu anauza nafaka, mtu anauza mitumba, anafanya nini ili aweze kupata kuendesha maisha yake kiujumla, kwa sababu naamini kwamba unajua kumtegemea mwanaume mara kwa mara, sometime ipo siku atakuja kuacha, atakupiga chini, utadhalilika. Kina Esma wana maduka, kwa hiyo maana yake wanajenga nyumba zao, wanajilipia pia baadhi ya vitu vyao, mahitaji yao ya muhimu. Kwa hiyo sio wote wanakuwa wanategemea wanaume. Sasa baada ya kusema hivyo POSHY QUEEN unasema kwamba nilijua tu mimi sio mwanamke, mimi ni Juma. Unasema kwamba anataka kusema eti superwoman ni kulipiwa kodi, atuache jamani. Wanawake lazima tupambane na sisi pia, tuacheni kuwa na fikra za kudanga. Unasema kwamba wasimbe katika 1 and 2 zao wakijadili. Wasimbe kama wasimbe sio. Wanasema kwamba kama hana kazi ni yeye, kodi tunalipa wenyewe, tena mbona maisha yanaendelea kama kawaida. Yeye kama anategemea wanaume basi ni yeye, lakini mimi nalipa pesa, nalipa kodi mimi mwenyewe. Wasema hakuna hicho kitu bwana, kama unajilipia kodi ni wewe, wewe ni baharia mwenzetu, lakini sisi ambao tunalipa sisi wenyewe maisha yanaendelea. Wasema da, nimekwisha kabisa. Wanasema kwamba unishindi mimi mpaka nimenyoka. Kwa hiyo manake kodi lazima tulipiwe. Wanasema kwamba kuna wanawake hawana makalio wala hips kama wewe, wanajiita wanawake na shoka, wanajiita wanawake wa shoka, unawajua lakini. Wanasema yani mdangaji akili zake siku zote zipo chini tu. Wapo wanawake wanaopambana dada kwenye maisha, kuna wanaotumia akili na wanaotumia mwili kama wewe. Wewe kama unatumia mwili kupata pesa ya kodi ni wewe, lakini wapo wengine ambao tunapambana kwa nguvu zetu sisi wenyewe tuweze kulipa kodi. Acha ujinga, usitufananishe tabia zako za udangaji, wote tunazo, wengine hatuna hizo tabia hata siku moja. Wasa kumbe mpaka leo bado mnalipa kodi, wengine tuko makwetu tunaishi majumba, tumejenga majumba yetu na swala la kodi shaka sahau kabisa. Ni wewe tu na maisha yako hayo ya dhiki. Wasema sio wote wanatumia mwili kama wewe Subamit, wengine wanatumia akili tu kuendesha maisha yao. Wasema wadangaji ndio wanalipwa kodi, wapambanaji wanajilipia kodi wenyewe, case closed. Wasema huyu dada anajitahidi sana lakini hatomfikia marehemu Masogange. Rest in peace Masogange. Kuna watu wanaokuiga huku mjini lakini hawawezi kufikia. Dada moja ambaye anasifiwa kweli kweli na watu huwa wanatolea mfano sana kwamba mwanamke akilingalinga sana utasikia anaambia kwamba alikuwepo Masogange, alikuwa na uzuri wake, alikuwa na kila kitu, alikuwa na shape, lakini alifariki, hayupo duniani. Wanasema kwamba atafute mume sio MV. Wanasema ndio kutumika huko, akilipa kodi anataka aje alale kama kwake na hakuna kitu utamfanya. Sisi hatutaki hayo mambo, hatutaki hizo kero, tunataka uhuru wetu na kila kitu. Mapenzi tunafanya kama sehemu ya starehe na sio kutumikishwa. Nikihitaji mwanaume namtafuta, ananipa anachokitaka siku hiyo. Nikikata Genye zake zikikata na kwambia, anamwambia pita hivi na maisha yangu yanaendelea kama kawaida. Hawa wanawake wanatokeaga wapi? Wako wapi hawa? Hmm? Mwanamke akitaka tu mwanaume anamtafuta mwenyewe. Ah, mbona nashida nao sana watu kama hawa. Ngoja niangalie kwanza, niingie moja kwa moja kwenye peji yake niangalie sura yake ikoje. Okay, ni kweli wewe ni halali kweli utafute. Ni halali utafute wewe mwenyewe kwa sababu wasema kiukweli unakuwa na makalio makubwa, akili zinaishia kichwani zote, zinaisha kichwani zote. Unakuwa unawaza mambo ya kijinga tu ambayo hana hata faida yoyote. Aseme tujifunze kudangaji, aende zake huko mpumbafu. Nyota, unaweza ukawa mpole usipate chochote. Akili zake zipo kwenye makalio tu, yani shape lake lote hilo anawazaga ujinga tu. Wasema tena ukome wewe, unazungumzia tu kodi, mwenzio tunalipa mpaka ada, tunasomesha watoto na nyumba tunajenga, alafu hatuna wanaume hawa ambao unawasema wewe, mjinga wewe, wadangaji wakubwa, endeleeni kudanga mpaka mwisho wa kiyama. Wasema na wanawake wote wanajitambua wana nyumba zao, hawajapanga, wamejenga, ila hawa wadangaji wanawaza kulipa kodi. Sisi tushagahama huko ndugu yangu, hatulipi tena kodi, tunajenga nyumba zetu. Famasiala nini? Wasema kwamba maskini mimi jamani, huyu ni mdangaji tena mdangaji kama ex wa Momo. Hawa wanauza maini kama wanavyouza pipi, yani wanatumika kama nini, kila sehemu, kila kona wapo. Mapaja yametepeta. Wasema kwamba ajabu zile peji zake za umbea, anatukanaga watu, shenzi kabisa huyu, akili ya udangaji tu, hafikirii kitu chochote kingine zaidi ya kudanga. Wasema sasa itakuwaje jamani? Wanasema kwamba atake astake, udangaji wake tu hautomfikisha popote, atulie. Wasema superwoman anategemea mwanaume, hakuna superwoman anayetegemea mwanaume hata siku moja. Superwoman yeyote anapambana kwa ajili yake mwenyewe, anatafuta pesa kwa nguvu zake na sio kutegemea mwanaume. Ukae kwa kutulia wewe mdangaji mkubwa, kuwa na adabu na watu ambao wanapambana kwa jasho lao wenyewe. Kwa hiyo maana yake wanamwambia kwamba acha kutukana watu, acha kutukana watu. Kama unadanga danga wewe, lakini wengine hatudangi, hatuna muda huo kabisa wa kudanga na hizo mambo, sisi hatuna tabia za hivyo. Ukae kwa kutulia. Wanasema kwamba wadangaji watajuana tu, watajuana, watazima watamsifia, watamuona kama vile yuko sahihi, lakini ni ujinga sana huyu, ni ujinga huu wa hali ya juu kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.